Kama wewe mwenyewe wakati huu pesa huna, mpaka unafikia uamuzi wa kumuomba mtu mwingine akusaidie, hii inamaanisha kwamba pesa ni ngumu sana kupatikana. Sawa damu yangu, eh? Pesa inapatikana kwa tabu, lakini vile vile hata akikunyima usijisikie vibaya, kwa sababu kama wewe umekosa basi kuna uwezekano pia na yeye akakosa akawa hana. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Oh jamani, leo basi nilikuwa naona iko vizuri au iko gudi kama nitakuelekeza au tutaelekezana namna ambavyo unaweza kumtunza yule mtu ambaye amekuwa akikupatia msaada wa kipesa, namna gani ambavyo unaweza ukampunguzia haya maumivu, kwa sababu anatafuta pesa kwa nguvu, anatafuta pesa kwa ni ngumu kuipata. Sasa kuitoa pia ni ngumu na inataka moyo kwelikweli. Unapofikia kwamba alishawahi kukupatia, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumtunza ili asikuchoke. Sababu shida inakuja kwamba watu wengi sana tunawapoteza wale watu ambao walikuwa wanatupatia msaada kwa sababu tunashindwa kuwatunza ili waendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Ingawa ni vizuri na sisi wenyewe tukahakikisha kwamba tunajikwamua kiuchumi ili kupunguza utegemezi, lakini binadamu kama binadamu tunahitaji sana kuishiwa kupo, kwa hiyo kuna kusaidiana. Sasa wale watu ambao waliwahi kukusaidia, tunasema ni tunatengeneza mazingira ya wewe kuweza kuwatunza wakusaidie tena na tena. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano, vile vile ni mwigizaji. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unanisikiza kupitia channel hii, ni kukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa na upload hapa ndani. Of course, channel hii ni msaada mkubwa sana kwako, kwa hiyo hakikisha tu unakuwa karibu nayo zaidi kila siku. Tuangalie ni namna gani ambavyo unaweza ukamtunza mtu ambaye amekuwa akikusaidia mara kwa mara. Namna gani unaweza ukampunguzia hayo maumivu ya yeye asijisikie vibaya, asichoke pia kukusaidia, kwa sababu binadamu tuna kawaida ya kuchoka. Ni kama kitu kinakuwa cha kujirudia rudia sana, inakuwa kinachoka. Sasa ipo namna ya kufanya mtu asichoke, ndio hiki kitu ambacho tunakwenda kujifunza leo. Kuna madarasa yaliyopita nakumbuka nigusia namna ya kuomba hela, sawa. Sasa tunaangalia namna ya kumtunza yule ambaye anakusaidia. Cha kwanza ni kwamba unatakiwa ufanye yale yasiyohitaji pesa. Jaribu kufanya vile vitu ambavyo havihitaji pesa. Yaani wewe saa hizi inawezekana huna kitu kweli, lakini kuwa karibu na huyo mtu kwa kumfanyia vile vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako. Labda tuseme kumsaidia kazi ndogo ndogo kama kufua, kuosha vyombo, kupika, vitu kama hivyo. Enda unamsaidia kupiga pasi nguo zake, kuta nguo chafu kama vile nilivyokuelekeza, unaenda kufua. Hii inasaidia kumpunguzia ile maumivu ya yeye kutoa pesa yake. Lakini usishie hapo tu, na hii sio kwa wapenzi tu, lakini hata kwa watu wengine ambao ni ndugu zako, labda ni kaka yako, ni dada yako, ni mshikaji wako ambaye amekuwa akikusaidia, unaweza ukamfanyia hivi vitu, ukamsaidia vitu fulani fulani, labda kama ni mwanafunzi au ana shughuli fulani za kikazi, unaweza ukamsaidia kujaza ile makablasha. Alafu ukishamaliza usifanye kosa la kumuomba pesa wakati huo. Yaani usiende sasa ndio umefika umefua nguo alafu unakinga mkono nipatie pesa, au umefika umeosha vyombo alafu unamuomba hela hapo hapo. Hii inaweza ikamtengenezea pia picha tofauti kwamba kumbe anakuja anafanya shughuli, labda anapiga deki, anafanya hivi ili tu aweze kupata hela bwana. Anaweza akakupotezea pia au akakuchoka pia vile vile. Kwa hiyo tenga siku ambazo utaenda utamsaidia tu kiroho safi, alafu unaondoka zako. Itatengeneza mazingira ya kuona kama yeye pia ataona kwamba unamjali. Sawa damu yangu eh. Oh, damu yangu.
My blood. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukifanya ni kumjulia hali mara kwa mara. Jitahidi unamjulia hali mara kwa mara. Kitu ambacho kinachosha au kitu ambacho kitawafukuza watu wa msaada, wale watu ambao wanakusaidia katika maisha yako, ni kitendo cha kuwatafuta pale tu unapokuwa na shida ya pesa au unapokuwa na changamoto fulani. Yaani mtu unakaa hata wiki mbili hujamjulia hali huyo mtu. Hata ile hai hakuna, hujamtumia hata text inamaanisha, hujampigia hata simu kipindi chote, alafu siku unamtumia text ya kwanza tu ndio siku hiyo hiyo unaomba na hela. I say iko, nakumbuka kuna mshikaji huyu tulikuwa tumepotezana miaka miwili mitatu, kama mitatu sasa. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni hivyo, tunasaidiana sana. Akiwa na shida ananiambia fresh, tunarekebisha. Lakini juzi akanitafuta, juzi hiyo baada ya miaka mitatu ananitafuta tu, Juma vipi shwari? Nikamwambia fresh mwanangu. Sasa Juma, mimi nikamuuliza upo, sababu nilijua yuko katika harakati za kunijulia hali. Nikamwambia upo mwanangu, mbona kimya sana? Mimi nipo mwanangu, usema nini? Nitoe buku mbili hapo, nichukue bando tukutane WhatsApp. Sijui kama unaelewa. Lengo langu ni upate picha namna gani ambavyo watu tunafanya makosa kwenye kuwatumia watu wanatusaidia. Yaani mtu hamjawasiliana miaka, alafu siku unamtafuta tu unamwomba hela siku hiyo hiyo. I see. Yaani hata kama mtu anayo akupi kwa kweli, anaweza asikupe tu, akupi kwa sababu anakuona sasa kumbe unataka kumtumia. Na siku zote kitu ambacho kinachosha ni hali ya kutumika. Yaani mtu akishahisi kwamba anatumika, au hata wewe ukihisi kwamba kuna mtu anataka akutumie, kuna mtu anataka akuchume pesa zako, ni lazima utapunguza mahusiano na huyo mtu, ni lazima utakata mawasiliano ili mradi tu basi, kwa sababu umeshaona kwamba kumbe jamaa anahisi kama pesa zako wewe hazina kazi, yani za kwake yeye ndio zina kazi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi tukiwa tunavyo makini sana. Jaribu tu kumjulia hali. Kumbuka mimi sasa kwa upande wangu ni hii njia nishaitumia na inafanya kazi vizuri sana. Nilikuwa na brother wangu kipindi hicho, niko shule. Brother yeye ndio alikuwa ananisaidia sana sana sana. Ukimwomba pesa yani yeye ndo anakupatia. Mtafuti tu nikiwa na shida na hela. Ila naweza nikampigia simu. Nimeshaweka malengo kwamba mwisho wa mwezi bro lazima nimtoe kitu kidogo. Sasa hapa katikati nitampigia sana simu. Nampigia simu tu namjulia hali. Hey, mambo vipi bro? Mambo vipi bro? Anasema fresh. Alafu namwambia mimi nilikuwa nakusalimia tu. Yaani ushamsalimia, umeshamwamkia fresh. Mimi nilikuwa nakusalimia tu. Sema da, asante sana bro, I say nimefurahi sana. Hongera sana bana. Kumbe upo mzima, mimi nimefurahi kuona kama unanijulia hali, unanikumbuka kaka yako. So inaisha hivyo, yani simuombi chochote siku hiyo, nakausha. Inapita kama baada ya siku mbili nampigia tena simu. Yaani sio yeye ananipigia, ila mimi ndo nampigia. Hapo nitamuuliza vipi bro, familia jambo, watoto wangu wazima, shemeji anaendeleaje? Sema yuko fresh na nini na nini. Mambo yanaenda. Yes, anakuwa amejitengeneza kama labda nitamuomba chochote. Mimi naamka niambia nilikuwa nakusalimia tu kaka, naachia hapo. Sasa bro akawa yani hata ile sometimes nilikuwa simuombi pesa kabisa. Unaweza tu kashangaa akakutumia, akamwambia sasa mdogo wangu hiyo utakunywa soda. Anatumia yeye mwenyewe sasa baada tu ya kuona ile jinsi ninavyoonyesha kumjali, kumjulia hali. Kwa hiyo ni mbinu ambayo pia hata wewe unaweza ukaitumia. Usiwaache hao watu ukawa unawatafuta tu siku unapokuwa na shida. Utaanza kumpoteza na baadaye utajikuta uko peke yako, au kila siku utakuwa unatafuta watu wa msaada wapya na wanapotea vile vile. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kuwatunza, hata kama ni mpenzi wako ambaye anakusaidia. Jaribu sana kutumia hii mbinu, mjali mara zote, Hakikisha unamjulia hali, hii itakusaidia, hii utamfanya asikuchoke. Sasa kuna watu wengine inachosha sana, ukuta mtu anakutafuta kama hivyo, akiwa na shida tu anakutafuta, lakini akishatimiza shida yake akutafuti tena. Au wengine tunasema akikuona tu ndio njaa inamuuma, akikuona tu ndio kodi inaisha siku hiyo. Yaani kosa ni kukuona tu, au kila kitu kinaharibika, anakuwa na shida na hela tu. Hakika utaanza kuwa unakwepwa sasa na watu wa msaada na mambo yatakuwa yanakuendea kombo. Bwana, bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Mimi ni Juma Ngoma. Hakikisha tu una subscribe ili tuendelee kuelekezana mambo mengi mazuri kwa ajili yetu sote tunajenga. Sawa eh?